Senior Dave TV.
Ule mwingine arudi ama huyu
Kuna huyu afisa hapo. Acha muweke kwa gari. Unasema tuzime nini? Hautaki kuongea tena?
anasema tuzime hii. Kwani hutaki watu wasikie?
Yeah? Nataka mtu anaongea, unakuanga na sauti, hebu ongea.
Namba mtu.
Ha? Hautaki watu wasikie? Eh? Haya, amka. Zima hiyo kitu, amke. Amka, amka uende ukae pale uniambie hiyo ukweli uko naye.
Zima hiyo kitu basi.
Si uamke, nikikwambia uamke unaamka. Enda uketi pale.
Champe, ongea ukweli ujitoe kwa hii shida.
Hebu niambie kenye unataka kuniambia.
Naomba kwenda kwa choo kubwa kidogo.
Eh?
Naomba kwenda kwa choo.
Nataka kwenda kwa choo.
Tena sema aje? Choo ya nini? Hebu ongea kwanza ndio uende choo, nimalizane na wewe kwanza.
Naomba.
Ha?
Naomba tu.
Ati?
Naomba nifike kwa choo.
Haya, twende. Twende nikupeleke. Twende nikupeleke.
Saidia na mic. Usianguke kwa choo.
Yako ndio hii. Twende nikupeleke. Kwa hizi vitu hapo, hizi ni za nani? Hizo. Hapo kuna nini iko hapo? Chapu chapu.
Sasa hii ni maneno gani? Sasa. What is this? Where, my guys, what is this? Hmm? Hii ni maneno gani? Hmm. Oh my God. We.
Sasa mkuu, hiyo 150K lazima zote zitolewe pamoja.
Hiyo lazima.
Hawezi chukua nusu nusu.
Usikia ni board.
Ingia bwana, ingia.
We. Umepata tissue hapo choo? Mm. Oh my God. What is happening here?
Haya, ongea haraka haraka, haraka haraka. Tuone kama tunaenda ama unabaki. Champe. Ongea. Huwezi niambia unataka kuongea, ukisharudi hapa umenyamaza na kuongeleza umenyamaza.
Naomba unipe dakika moja.
Eh?
Nipe dakika moja tu tafadhali.
Nimekupea hiyo dakika moja. Huwezi niambia kuna kitu unataka kuniambia. Tukirudi hapa umenyamaza na kuongelesha umenyamaza.
Haya, ongea. Si uongee. Champe. Utaongea.
Champe ongea.
Yes.
Champe.
Yes.
Unajua mwenzako amerushwa kwa gari. Na hata wewe utaenda hivyo.
Mkubwa.
Yes.
Tangu naweza omba tafadhali unikaribia hapa tafadhali.
Na uongee na sauti.
Naweza kumbuka venye tushipatana kwa maisha.
Yes.
And I'm sorry for this.
Sorry for betraying Senior Dave team.
Kwani mmeweka nini?
Ni sawa ile.
Sipo.
Nitoe. Lakini wacha tu kahangi hapo, haina shida.
Mwambie nini?
Umezima?
Acha hata nizime.
Sawa sawa sawa.
Mpaka hidden camera nizime.
Zote zote zote.
Sawa.
Mpaka CCTV za hii nyumba.
Sawa. Nitoke ama?
Maybe inaweza kuwa kuna mtu hataki aone.
Anaweza toka huyu jamaa. Atoke kidogo.
Ule director. Shuka, toka toka, anasema utoke.
Sawa, Champe.
Mbona unasema director atoke?
Haya, tuambie sasa.
Bro, nimepitia mengi.
Sauti yako hata sisikii kenye unasema.
Huyu jamaa ameninyonga sana huko mkubwa.
Mlikuwa mnaulizana nini na?
Namuelewa pia kama binadamu. Anapitia mengi yenye hapaswi kupitia.
Ulikuwa umeanza kumwambia Mwanaume si uongee?
Yes, najua utanichukia mkubwa. Lakini unajua kuna maisha ingine. Hii ndio maisha ya mwisho. Yesu uliniokoa, ningekufa. Lakini sasa hii ni kifo. Ninakwambia kwa ukweli. Naweza tu tafadhali unisamehe mkubwa. Naweza omba mkubwa.
Si umesema unataka kusema ukweli.
Nimekuambia kwa sababu huyu ni kama
Wewe keti hapa useme ukweli. Unapigia nani magoti?
Unaona hata DCI venye ako patient bro.
I have a reason.
Kusikia kwenye mlijuana na hawa magaidi.
I have a reason. I have a reason.
Wamenyeshwa
I
Sawa, keti
kusumbua.
have a reason.
hapa utuambie.
Kwa sababu
Sawa.
Yaani upige magoti ukiomba.
this is my final time. Hatutawahi ongea hivyo tena kwa maisha na hatutawahi onana. Hii ndio maisha yetu ya mwisho.
Sawa, endelea kuongea.
Hii ni kitu itanichukua uhai yangu, nitakufa mimi mwenyewe. Nakwambia ukweli.
Kwani huamini Mungu?
Yuko
Why will you die?
mkubwa. Unakumbuka nikiwa nimerogwa? Unakumbuka ulinipeleka hospitali, madaktari wakisema nimeripiwa mimi.
Madaktari wakisema umelipiwa light. Hata nikaandika title hivyo, lakini watu hawakujua ni nini ilikuwa inaendelea.
So Champe, tumerudi hapa tuone vile unajua kulia ama tumerudi hapa kufanya nini?
Mkubwa, nilipitia mengi, na ndio maana hata sikuwa nataka kurudi kazi yako.
Acha nikae hapa ndio niangalie vizuri.
Ni wacha nikwambie ukweli,
Nataka uangalie ni kama umeangalia huko.
Acha nikwambie ukweli.
Kaa hivi.
Kwa sababu nitakuwa nimekufa in the line nikitafuta.
Yes.
Nitakuwa nimekufa tu in the line nikitafuta.
Utakuwa umekufa ukitafuta.
Hii mambo yote naomba unisamehe. Naomba unisamehe.
Mambo gani hiyo?
Na ndio maana sikuwa nataka kurudi kazi. Ulinipigia simu nikakosa kuchukua. Yes, nilipeana excuse.
Huku unataka kurudi kazi kwa nini?
Yes, ile siku hapa live nilipeana excuse. But
ukaitwa na Freddy ukapeana excuse. Ukasema wewe ni mgonjwa.
Ndio. And my reason, sikutaka hii mambo nifanyike. Nilisikia naumwa, inaniuma. Na sikuwa na otherwise. Bro, nililia. Yes, you supported me. Your people supported me. But the story hidden, haukujua.
Kwa sababu hukuniambia nijue.
Na ndio maana nikakwambia sitaki tuende na wewe kwa mazishi. Ningefanya nini mkubwa?
I'm hearing you.
If you are controlled by person, by evil, unaweza fanya nini? Mkubwa, hii sahi, hii story nakupea. Nasikia kichwa inaniuma. Na feel nikiwa joto, lakini naomba unisikize. Unajua babu yangu alikufa kwa nini mkubwa? Nimetoka kurogwa. Kukuja ile time nilijipata ukiniambia mambo venye ilikuwa. Kesho, hiyo siku si ndio nilikwambia nasikia nimepigiwa simu nyumbani, ni venye nilipigia ango yangu nikamuuliza mnaendeleaje nyanya yangu huko nyumbani. Nyanya yangu akaniambia babu yangu ameku. Unaona, ndio maana sikupata hata time. And that's why huku we nilikuwa nakwambia sitaki kazi. But singekuambia cause ya upendo na kazi yenye naona unafanya ukiwa unajitolea kufanyia watu. Ndio maana mimi nilikuwa nimeamua kufa nikiumia ndani yangu. Cause hii ni kitu bro, pia mtoto wako yuko, familia yako yote iko. Na sina otherwise mkubwa, sina otherwise mkubwa. Kila siku nimekuwa nikikwambia nahara. Kwa nini? Ukanipeleka hospitali, watu wakasema nimereipiwa. But nilinyamaza, sikutaka kuambia ukweli.
Ulireipiwa na waganga?
Sikutaka kuambia ukweli.
Uliripiwa na mganga mwanaume ama mwanamke?
Kuna kitu kwa maisha Unaweza kuwa huwezi sema kwa maisha. Lakini nikisema leo mkubwa, ninajua maisha yangu haiko tena. Kwa sababu naona pia pale naenda kila siku nanyongwa, napitia mengi. I'm suffering a lot. Wacha nikufe. Siku zangu zitakuwa zimebaki chache nikishakwambia. Because napitia mengi pale. Badala niendelee kunyongwa pale na hao vijana. Unaona? Wacha niwaambie ukweli. Na mnisamehe kutoka kwa roho. Hata shetani akichukua hatua gani mkubwa, ilikuwa ni kazi tu. Na shetani akakuja kwa maisha. Nataka kuona ni kwa nini nilikuwa nafanya hivyo.
Wewe. Nataka kutoa nguo.
Nataka tukwambie ni kwa nini.
Ama usitoe nguo. Freddy. Wewe.
Acha tuimalize mkubwa, acha tumalize.
Maneno gani?
Acha tumalize leo.
What is happening?
Acha
Freddy?
Anataka kufanya nini?
tumalize leo.
Nataka kutoa nguo.
Wacha toe.
Acha nikumalizie mkubwa. Hii kitu ni lazima tuone.
Hapana, huwezi toa nguo.
Unajua ni kwa nini?
Hapana.
Hapana.
Director nisaidie hapo bana.
Mkubwa, kuna vitu mingi nimewekwa.
Kwani hiyo nguo ni yako? Si wacha atoe nguo. Anataka kufanya nini?
Kuna vitu mingi nimewekwa huku wangu.
Wapi?
Labda anatoa nguo umsaidie.
Huku wangu ule. Ile time alikuwa amenishika.
Kwa nguo.
Aliniweka vitu huku na wakaniambia nikisha nini sema hii nitakufa.
Ati Ngoko Ngole alimwambia akisema kitu atakufa.
Hata siku
Ukisema nini?
aliniambia nikishasema
So unaamini Ngoko Ngole?
after siku 4 ni kitu iko ndani yangu mkubwa.
Alikwambia utakufa after siku nne. After kusema hiyo. Kwa nini walikuweka?
Ili ile familia ingine hapa isije mkaafektiwa wakubwa. Naomba kitu nimwage damu juu yenu, msije mkapitia hii mtapitia.
What is happening?
Tafadhali,
Senior.
kwa sababu ukikataa kumwaga damu kwa hii lazima mtapitia hii, na hakuna haja wakubwa.
Ukimwaga damu, damu ya nani?
Yangu kwa sababu yenu.
Kwani tunashare damu na wewe?
Hii si mambo na serikali mkubwa, na ndio maana ulikuwa pia umekamatwa,
Ha? Sio mambo na
ndio maana pia ulikuwa umekamatwa. Hii ni shetani mkubwa,
ni mambo na nini?
hii ni miujiza. Kuna vitu ni real mkubwa na unapaswa kujua. Hakuna haja.
Nitakuuliza hivi. Eh? Champe.
Naomba kuwaokoa, naomba kuwa
Ati unaomba kutuokoa? Eh?
peke yake,
Hebu kaa vizuri, kaa vizuri alafu uongee. Nakuuliza? Maneno gani unasema si ya serikali?
maana ni control.
Unajua ubaya yako hautaki kuongea.
Mimi nimemaliza kusema kweli.
Mimi sitaki mtu namuongelesha amenyamaza.
Uliwekwa nini?
Uliwekwa ni nini uliwekwa?
Kuna vitu nimeweka huku ndani yangu mkubwa, nimekuambia hapa ndani.
Lini?
Ewe. Acha ujinga. Wewe unataka kutoa nguo huyu.
Siwache utuone kenye anataka anatuonyesha hapo, wewe unakataa kwa nini?
Ndio shida ni kupigwa strike hapa juu ya guidelines.
Kwani hujaiona matako?
Shida ni yote.
Tunaweza msaidia, si hata nini, tunaweza msaidia, acha toe.
We. What is happening, my guys? I'm confused.
Au muulike huku uone kenye iko hapo. Kama hutaki kunini? Kama utapigwa strike hiyo kitu imulike huko kwingine uangalie nini.
Hebu niombee hapa. Ndio pale. Nataka nione nini?
Ni nini? Ha?
Uzi.
Uzi.
Iko kwa matako.
Ndio alikuwa amewekwa na Ngoko Ngole.
Nimeona.
Champe. Champe. Hebu kuja.
Nakufa sasa.
Hebu pigia pasa kuja muongee ndio muende na yeye.
Sasa kuja unania.
Kuja. Pigia pasa kuja ndio.
Maisha yangu imeisha sasa.
Si ukuje, kuja, kuja kaa huku.
Maisha yangu imeisha sasa.
Sijaona.
Maisha yangu imeisha sasa.
Hebu nionyeshe ni nini?
Pasa kuhatarisha.
Champe.
Ningepasa kuonesha mtu.
Eh?
Nimekufa sasa.
Sisi huyo pasa kuja muombe ndio niende na yeye. Kuenda nitaenda na yeye.
Mungu nisamehe. Sikujua.
Kitu niliona hapo hajanifurahisha. My God.
Haya brother, nimekosea kukuonesha maisha yako. Nisaidie na kisu bwana, nikutoe kwa hii mgori mkubwa.
Sini simpigie haraka haraka.
Utakufa na Anita na Cynthia kwa sababu umeona hii. Nimefanya hivyo kwa nini?
Hmm?
The more unaendelea kuona, the more unaendelea kujitayarisha. Harakisha maisha.
Yes. Yes, pastor. Kuna emergency hapa kwa studio yangu.
Usiite pastor. Usimuite mkubwa, usimuite, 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 usimuite mkubwa, utakufa.
Unaweza kuja unisaidie tafadhali, tafadhali. Sawa. I'm emergency here, please.
Sasa kwa nini nimekuambia mkubwa bwana?
Kwani haukuwa unataka kuongea?
Na hizo vitu unakuanga nazo ni
Maisha yangu imeisha, maisha yangu imeisha.
So uliambiwa ukisema utakufa.
Nilikuwa ile time nilikuwa nimeragwa. After siku 6, siku 6
Ha? Siku 6.
Wakaua babu yangu wa kwanza.
Waganga wanatumia nini?
Sasa next time unakunywa asidi. Lakini
Iko chini.
Sawa. Champe. Hautakufa. Sawa. Hauta Eh?
chunga sana DCI. Fred, chunga sana kwa maisha yako. Hawa watu ni hatari sana. Ninakwambia ni siku zangu za mwisho.
Kwani
Ulikutafuta, hatukupaswa kukufanyia hivyo, hatukupaswa, tulikosea kukutafuta.
unaamini mganga? Wewe hautakufa, bado uko na
Hakuna hata hiyo kitu yezi toka ndani yangu.
miaka mingi za kuishi. Ha?
Yezi, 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 imewekwa kwa shimo.
Ulikuwa umedungwa lini? Ha? Hiyo kitu walikuwa wamekuweka lini?
Wacha siniangalie peke yake DCI. Kwa nini nimefanya hivyo?
Wewe hautakufa, ngoja pasta kuje.
Ningengoja tu kesi ikuje, ningengoja.
Eh? Unge?
Singefanya hivyo hakuna hata. Lakini naomba tu nisiende kwa shetani.
Hautakufa, sawa.
Nimetumika sana.
You will not die, but you will live.
Mungu wangu nipige, niombe DCI tafadhali.
Sawa? Sawa.
Ninakufa tu, nakufa.
Hautakufa.
Otherwise, hakuna otherwise.
Acha tusome Biblia, sawa?
Maisha ya mwisho nakwambia ukweli.
Sawa.
Hatukupaswa kukuokoa, tulikosea. Bosi yangu hakusikia,
Sawa.
sini ya kusikia,
Acha tuangalie kitabu cha Zaburi.
sini ya kusikia.
Sawa.
Nateseka kabisa bro.
118 Champe.
Acha kulia, acha kulia. Hebu kaa tu kidogo nini. Hautakufa, hauwezi kufa. 118 17, no 24. Believe in Jesus, huwezi kufa.
Niombe tu mkubwa nisiende kwa shetani. Nilikuwa nafanya.
Nani Champe?
Nimekosea sana.
Champe.
Nimekosea sana.
Psalm chapter 118 verse 17 says, I will not die, instead I will live and proclaim what the Lord has done. So usione kama waganga wako na nguvu kwako, kwa maisha yako. Au waganga ama wachawi wenye labda wanakuvuta ukuje kwao, uungane na wao ndio mfanye vitu zenye hazifai. Ukiwaacha na uamini Mwenyezi Mungu, basi bado utakuwa na nini? Utakuwa na uhai. Na inatakikana utumikie Mungu. Na watu kama hao wenye wanafikiria utakufa wataona ile kitu yenye Mungu atakuja kukufanyia. Yes.
Pastor, nimemwendea.
Amekuja?
Yes.
Okay.
We?
So
Yes.
Yes.
I will not die. Instead, I will live and proclaim what the Lord has done. So hautakufa.